Evening na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, maandamano ya kuendelea kupinga ongezeko la bei ya mafuta yanaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya, na tunapozungumza sasa hivi kule jijini Nairobi, watu wa bodaboda hatimaye na wao wameamua kuingia kwenye maandamano wakifunga baadhi ya barabara ili kuendelea kuishinikiza hii serikali ya Kenya Kwanza iweze kureview ama iweze kuteremsha bei ya mafuta zaidi ya vile ambavyo walikuwa wameteremsha hapo awali. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo maandamano yamefanyika maeneo tofauti hapa nchini Kenya siku ya leo, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule jijini Nairobi na maeneo mengine ambapo kumekuwa kukishuhudiwa maandamano ya kuendelea kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto iweze kuteremsha bei ya petroli pamoja na diesel, na pia wanaendelea kupinga finance bill. Haya ni maandamano ambayo watazamaji wangu yalikuwa yamepangwa na vijana wa Gen Z, lakini haya maandamano watazamaji wangu hayajaweza kufanyika kikamilifu kwa sababu leo, kesho na kesho kutwa walikuwa wamesema ya kwamba kutakuwa na total shutdown hapa nchini Kenya. Ina maana ya kwamba wangejitokeza kwa maandamano kwa wingi, hasa kwenye miji mikuu kama kule jijini Nairobi, Mombasa, kule Kisumu, Eldoret, lakini haijaweza kufanyika hivyo na kuna maandamano tu ambayo yameshuhudiwa maeneo kadhaa ikiwemo kule Embu, maeneo ya Chuka, Nyahururu, Thika, some parts of Thika kumeweza kushuhudiwa maandamano siku ya leo, Nyeri, Murang'a. Hayo tu ni baadhi ya maeneo watazamaji wangu yameweza kufanyika maandamano siku ya leo, na cha kustajabisha haya maandamano yote yametokea maeneo ya Mlima Kenya. Maeneo mengine watazamaji wangu hatujaweza kusikia kukishuhudiwa maandamano siku ya leo. Shughuli biashara zimeendelea kama kawaida, ingawaje kulikuwa na hali ya wasiwasi tangia asubuhi ambapo matatu operators wengi wao hawakuweza kuingia barabarani wakihofia haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ya kwamba maandamano yamefanyika kwa kikubwa kama vile ambavyo yalikuwa yamepangwa. Walikuwa wanasema kwamba itakuwa ni total shutdown, lakini haijaweza kufanyika hivyo. Shughuli zimeendelea kama kawaida, na sasa hatujui kesho mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu bado unaona kupitia kwenye mitandao ya kijamii vijana wa Gen Z wanaendelea kusema ya kwamba watakuwa wanaingia tena kwenye maandamano kwa siku ya pili. Siku ya kwanza haijaweza kufaulu. Sasa swali kubwa ni je, kesho watajitokeza kwa wingi? Kwa hivyo wacha tusubiri tuone hali vile itakuwa siku ya kesho. Na tukiachana na habari za maandamano, watazamaji wangu, kuna habari zingine ningependa kuwafahamisha kutoka kwa former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hatimaye ameweza kuvunja kimya kuhusiana na vile hali ya kisiasa ilipo hapa nchini Kenya, ukiangalia kwamba upinzani na serikali ya Kenya Kwanza wanazidi kutofautiana, wanazidi kurushiana cheche za maneno na tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na amewaonya hao viongozi watazamaji wangu kuwa waangalifu, tusije tukairudisha nchi ya Kenya kama vile ambavyo tulishuhudia fujo na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 ambapo watu wengi zaidi ya 1000 waliweza kupoteza maisha yao maeneo tofauti hapa nchini Kenya. 2027 tuweze kufanya uchaguzi ambao utakuwa na amani, uchaguzi ambao hautakuwa fujo na ghasia. Na ni hao viongozi watazamaji wangu ndio wataweza kuzuia hizo fujo na ghasia pale mwaka wa 2027 kwa maneno ambayo wanayasema wao wenyewe. Nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwenyewe akizungumza siku ya leo kwenye mkutano wa Jubilee ambao umefanyika kule Kiambu County. Kabla sijakuwekea video yake, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya kugonganisha Wakenya, na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema. Sisi kama taifa, na ni vizuri tuambiane ukweli, kwa sababu tusipoongea ukweli tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii. Hii siyo mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kuleta vurugu. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikirie ya kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Nawaomba viongozi wa serikali, naomba viongozi Wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya. Kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera. Tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi, na tusibague wananchi. Tuuze sera zetu, kazi yetu, kwa sababu unashindwa. Haihitaji mtu awe ni mwerevu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii, kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Sisi tulijaribu kwa vile tuliweza. Nyinyi pia deal with the issue. Na issue ni simple. Wenzangu, issue ni simple. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,000 800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hatimaye former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amezungumzia tena kuhusiana na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza na ni mambo gani ambayo wanastahili kuyarekebisha tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Huyu former president, watazamaji wangu, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakuwa tu kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027 kwa sababu atakuwa anamsupport Fred Matiang'i kutoka kwenye upande wa Jubilee Party ambaye ndio ameweza kupendekezwa kama presidential candidate ndani ya ile the United Opposition. Watakuwa wanaamua zaidi kwa sababu kuna wengi, kuna kina Kalonzo, kuna kina Gachagua, kuna kina Justin Muturi, kuna Karua. Hiyo yote ni United Opposition, watazamaji wangu, lakini wanataka tu kiongozi mmoja ambaye atakuja kukabiliana na William Samoei Ruto. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na tuko na matumaini ya kwamba uchaguzi wa mwaka ujao utafanyika kwa njia ambayo ni ya amani. Hatutaki tena kurudi kwenye fujo na ghasia ambazo tulizishuhudia kwenye fujo na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Na kwa watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haswa haya maandamano ya vijana wa Gen Z ambapo walikuwa wanasema ya kwamba it's a total shutdown. Hiyo haijaweza kushuhudiwa kwa siku ya kwanza. In fact hata hatuwezi tukasema ya kwamba kuna maandamano makubwa ambayo yameshuhudiwa hapa nchini Kenya. Lakini je, unaona kweli kuna matumaini ya kwamba wao watajitokeza kwenye maandamano ya siku ya leo kama vile ambavyo walikuwa wamepanga ya kwamba kutakuwa na total shutdown? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.